Mnanikumbuka? Nilikuja hapa mkaniombea. Nakumbuka mtumishi aliniita hapa. Ananiambia una tatizo gani? Nilishindwa kumjibu. Akaniombea hapa. Na sijui alikuwa ananipokea huku nyuma ni kina nani nitaka kuanguka. Lakini niliporudi nyumbani nilikaa siku mbili ya tatu ule uvimbe hamna, nimepona.
Namshukuru Mungu kwa madhabahu hii, maana nilivyokuja nilikuwa siwezi kukaa kwenye ibada ikaanza mwanzo mpaka mwisho sija. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu, nimekuja kwenye ibada naona naweza kusali.
Haleluya kanisa. Haleluya kanisa.
Amina kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na pia mimi napenda nimshuhudie Mungu kwa Jumapili ile iliyopita. Jumapili iliyopita mtumishi alikuwa anaombea. Pia akawa anaombea kwa habari ya mauti. Akakemea habari ya mauti, akasema kanisa hakuna atakaye kufa kwa mwaka huu. Yaani akakemea habari ya mauti.
Yaani hatufi, baba amekataa yeye.
Nakumbuka siku ile nilikuwa kuna sehemu natembea, niko kwa miguu, natembea natembea. Likaja gari haya magari yanayotoka nani, yanayotoka Mbezi yanaenda huku. Gongo la Mboto. Lile gari lilikuwa linakuja mbele yangu. Likawa limegongana na gari jingine. Baada ya kugongana na gari jingine, mimi nilikuwa kwa miguu na ndio ilibidi mimi nije kwa sababu limegongana kule, likawa limekosa mwelekeo. Likawa linakuja kwangu. Jumapili hiyo nimetoka kanisani hapa nilipokuwa nimetoka. Likawa limekuja, baadaye sijui ni nini, najua ni neema za Mungu. Likaangukia upande wa huku, mimi nilikuwa upande wa huku na nilikuwa najua kwa vyovyote kwa sababu lilikuwa linanifuata mimi. Yaani nilichanganyikiwa na nikasema Mungu ninakushukuru kwa habari ya mauti uliokuwa umeongea. Nina kila sababu za kumwambia Mungu ninakushukuru. Kwa kweli niliona kwa kweli kwa mkono wake nikajua kwa vyovyote hii ilikuwa ni yangu, lakini leo hii nimeenda kanisani na nimehubiriwa kwa habari ya mauti na mauti imetoka. Kwa hiyo sitakufa.
Hatufi. Ambia jirani yako hatufi.
Amina.
Baba amekata rufaa ya kiroho kwa ajili yako.
Ninamshukuru Mungu.